Shehe wangu, hii dunia sasa hivi imekuwa, watu wanasema imebadilika au imeharibika, lakini dunia haijabadilika wala haijaharibika. Isipokuwa tatizo binadamu ndo tumeharibika na kubadilika, kwa maana ule ubinadamu sasa hivi ndo haupo.
Tatizo nini? Ni kweli, ni kweli.
Sawa, eh? Ule ubinadamu haupo.
Ndio. Hiyo yote inatokana na nini haswa kwa mfano?
Hii inatokana na binadamu wa kipindi hiki tofauti na wa kipindi kile. Binadamu wa siku hizi hatuna hofu ya Mungu.
Ni kweli shehe wangu.
Yaani kipindi cha nyuma ilikuwa watu wana hofu ya Mungu.
No.
Sasa ni jukumu letu sisi sasa hivi kuandaa kizazi kitakachokuwa nyoofu, kitakachomuelekea Mwenyezi Mungu. Yaani kwa maana watoto wetu tuwe tunawapeleka madrasa, wanapata elimu, wanapata mambo mazuri ambayo yanaweza
Yakawasaidia.
yakawasaidia na yakawaweka katika mstari ambao ulikuwa umenyooka. Mimi na imani kadri siku zinavyokwenda ndo wanadamu wanazidi tu kuharibika. Yaani unaweza kukuta matukio ya mwaka jana ukiyakalukuleti unakuta ni machache kuliko ya mwaka huu.
Eh, kweli. Mfano kama hapa mtaani kwetu bwana, kuna jamaa mmoja anaitwa Mwaka.
Ah, Mwaka mjukuu wa mzee Mbilili huyu.
Huyo huyo. Basi unaambiwa kabadilika yule mtoto. Kijana mwenzetu. Yaani uzinzi, unyang'anyi, utapeli, uwizi wa ajabu ajabu. Lakini yote wanasema mtu mmoja ndo kamfundisha. Mswahili. Mswahili jamaa si unamjua yule?
Namjua vizuri Mswahili.
Yeah, basi huyo huyo kawa Mswahili kweli kweli, kamfundisha Mwaka mambo ya Uswahili.
Mswahili hii tabia amekuwa ndiye ndo kama gumzo. Yaani yeye amekuwa ni bedui wa mabedui. Kuna mtoto mmoja wa mama mmoja wa Kichaga kule China, na analalamika vile vile mwanawe haelewi tena, yule mwanawe anasoma. Yaani mpaka sasa hivi mtoto shule hapendi afanye nini kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Subhanallah. Mimi nikikumbuka kipindi hicho cha nyuma, kana kwamba watu tulikuwa tukipelekwa madrasa, kumbe wazazi walikuwa na maana.
Sana.
Kwa sababu mimi nikiangalia kwamba kizazi kile tulikuwa tukifanya makosa au tatizo au shida au kitu chochote, baadaye unajirudi unakumbuka kile ulichopelekewa madrasa, unarudi na basi.
Unakuwa na hofu ya Mungu. Unakuwa na hofu ya Mungu, lakini vijana wa siku hizi hawana hofu ya Mungu.
Lakini sasa hivi hayo hakuna.
Narudia nini, mtu unafanya nafikiria, hapana.
Inamkumbusha.
Unafikiria kwanza nimejileta, yani duniani nimejileta, jibu nimeletwa.
Ndio.
Yupo ambaye ananicontrol, Mungu ndo anayetucontrol, yupo anayeniongoza, yupo anayenipa pumzi, yupo anayenipa kila kitu. Sasa ninavyomkosea hivi inakuwaje?
Inakuwaje?
Kwa mimi nachoweza kusema ndugu yangu, inshallah tumuombe Allahu Subhanahu wa Ta'ala katika kizazi chetu na sisi wenyewe aturudishe, atukurubishe kwake ili tuweze kuwa katika mstari mnyoofu wa kumuelekea Allahu Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah. Naam. Inshallah, inshallah.
Shehe wangu, tuombe dua inshallah na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hilo.
Kwamba amin. Inshallah, inshallah, inshallah.
Inshallah khair.
Bwana Umar Mswahili.
Fresh. Sasa kuna biashara hapa au sio? Wewe si unataka simu?
Kama mimi nishakwambia hata kama juzi.
Poa mwanangu, muoneshe mzigo.
Ah, babu. Kuna dundo hili hapa. Au sio?
Wewe ndo benki mwanangu.
Hapo ndo mpango mzima mwanangu, afu kuna kitu hicho hapo cha babu.
Nakuelewa sana.
Poa.
Hebu washe washe.
Baridi, ngoja nikupigie nyundo.
Simu ziko vizuri. Sio kajua hapa tunakuletea simu za magumashi, sisi watu dili za ovyo au sio bwana?
Umeona kitu hicho babu?
Shika.
So ni mwanangu original.
Wewe utatuachia 150.
Isiwe mwanangu siku mbili tatu imizimu huko kwenye.
Hamna simu inozimwa, nisikilize vizuri au sio? 150 100.
Da, mwanangu sasa 150 poa, nimeelewa mimi nimeelewa hii hapa kama vipi? Hebu kamata nini?
Baridi yote ni poa, mimi ngoja nipige nyundo.
Sasa kutumia mwisho wapi ndugu zangu? Maana si kafika hapo mtaa wakati tu na mimi ndo.
Wewe tumia.
Poa.
Tumia popote, tuachie hela hiyo tuondoke boss.
Sasa sikiliza. Da, mimi hiyo 150 sina. Kama vipi mimi si mko watano. Na hapa 10 10. Natia 10 10.
Okay, poa, tugee hela hiyo.
Sijali wenyewe.
Huyu chali yetu mtaani hapa na msomo.
Sasa Hapa hiyo yote sitokuwa nayo rafiki yangu.
Poa, tugee hela hiyo.
Mimi nitakufanya na peni la nusu.
Ah.
Hiyo nyingine kama vipi hata tomorrow.
Yaani simu umeipunguza bei bado tena unazidi na kukopa juu?
Ah, sasa unajua ghafla tumekutana tu hapa ghafla rafiki yangu.
Acha hizo.
Sijatembea na pesa. Kama vipi nini? Hata mida au kesho sana sana tomorrow.
Mkaushie tu.
Poa, mnamuelewa lakini.
Huyu chali yetu. Mkaushie chali yetu huyu hapa.
Nyingine tomorrow rafiki yangu. Si unajua? Na mimi nipate hata hela ya nauli hapa.
Hawezi kutukimbia huyu.
Ah. Rafiki yangu da. Nakaza sana. Oe nani?
Sisi huku.
Sisi nani mbona?
Mwaka.
Vipi?
Kama kawaida baba.
Swali vipi? Kama vipi?
Sana vipi?
Poa, inakuwaje?
Mwingine.
Karibuni.
Bwana. Sasa kupoteza muda wala nini? Fanya michakato mwanetu.
Mchakato gani?
Wewe fanya mpango si tuone.
Fanya mchakato mwanetu bwana.
Mwanangu mnanizingua, mbona mimi siwaelewi? Mpango mtu.
Sile hela mwanangu mwezi wangapi bwana mwenyewe ujitambui makamu hayo hapo.
Pesa gani? Eti mwanangu unamuelewa? Unamuelewa kipande gani?
Ndio maana tumetoka huko tumekuja hapa ili tunataka chetu.
Oya, acheni kunizingua bwana, hela gani nyie? Mbona mna
Sasa tunakuzingua nini babu?
Unyewe juzi sena hela nimwapewa.
Ah, acha habari hizo bwana, acha habari hizo bwana.
Si nimwapa hela.
Fanya michakato basi tutoke bwana.
Hiyo hela kwani wewe umempa nani mwanangu? Wewe ungetugeia hela si tungefika hapa.
Sasa tujitambui si ndio?
Oya, subiri niwape pesa yenu.
Ah, fanya hivyo bwana. Kachukua hela tutoke.
Poa, poa. Mwanangu anakuja.
Lazima toe hela.
Haya, toa pesa.
Mwanangu sikiliza, hizo huyu hapo silaha ujue.
Oya sikiliza mwanangu. Au sio?
Ushafahamu? Hiyo silaha ushafahamu.
Hilo shoka hiyo. Hiyo shoka hiyo mwanangu.
Haya, toa pesa.
Sawa, sisi tunataka chetu.
Poa baridi mwenetu. Poa, sisi tunatoka.
Tachinja chinja mimi.
Ila poa.
Oya, shoka hilo mwanetu.
Sisi tunatoka mwanangu hapa tuondoke.
Shoka vipi afu?
Tulia mwanangu, oya oya oya.
Vipi?
Oya babu we. Poa mwanetu, wewe si mbabe.
Kule niko kule bwana.
Poa, haina noma lakini tutakuzingua tu.
Pesa pesa. Mnakuja kwenye pesa pesa gani? Pesa mnakuwa mnafahamiki kwa kuchumi hapa. Kila siku kuja kuchukua pesa hapa. Pelekeni mbele huko njia zenu. Na msirudi tena hapa. Takata miguu yenu. Yaani siwashauri. Safari nyingine mkija. Mfahami mjinga. Nawapa pesa. Wajinga kweli. Alafu nyie.
Au wajibu nini?
Hao wanangu asubuhi wamekuja wananizingua rafiki yangu. Pesa nimewapa juzi. Wanakuja tena na namba swala la pesa.
Sikia, umeelewa? Usitaki kutufanya sisi maboya sana au watoto wadogo tukienda kucheza tunasahau kanda mbili, umeelewa vizuri? Wewe umempa nani?
Oya mwanangu, wewe mimi sijapa hela ndio huyu hapo jamaa huyu na hapa walikuwa wamefika hapa juzi wamechukua hela yao.
Hujatugaia hela sisi wewe.
Wanangu, mbona mnanizingua?
Afu nisikie. Acha masiala, umeelewa? Sisi hatupo kimasiala kama unavyofikiria yani. Tushachoka muda mrefu sana ujue. Tugee hela yetu basi. Boss,
Umetoa hela umempa nani?
Mbona mnanizingua?
usitupotezee muda. Umesikia? Usitupotezee muda. Unataka kwenda.
Chini bwana.
Mweka chini, mweka chini, mweka chini.
Mweka chini, tulia.
Oya, mwanangu, hapa mwanangu.
Tulia, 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 tulia.
Oya mwanangu panga hilo da. Oya.
Fanya faster. Tulia.
Oya mwanangu.
Tulia.
Oya niache bwana mwanangu, mbona hivyo rafiki yangu?
Tulia, nitakuzima sasa hivi, nitakuzima sasa hivi.
Oya. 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 Mnaifahamu kwa wengi au sio? Mkuja wengi eh?
Mtoto wa kiume unakomaa.
Oya.
Sio umelegea kama nini.
Kula tule, kula tule, kula tule.
Yeah, oe.
Oi, oi.
Sema, sema. Naona yetu
Ah.
Kama kawa.
ndio yenyewe.
Babu, babu umekuja kututembelea.
Yaani sana. Si unajua mwanangu, unajua nini maskani zangu, unajua maisha ya bongo, si unaielewa bongo jinsi ilivyo.
Ndio.
Yaani usawa wenyewe tunapouelezea, usawa umekaba kila sehemu. Si unajua kila sehemu watu wametia makufuli. Alafu funguo sasa, cha ajabu zaidi masela wangu, au sio? Funguo zenyewe tunatembea nazo sisi wenyewe masela. Umeona, ndio maana harakati zinakuwa ngumu. Sasa sikilizeni nieleze masela. Unajua nini imetokea zangu hapo kati? Umeona eh? Mchongo si mchongo, mchongo bali mchongo mchongoma. Masela zangu yani naelezea ni ile ile yani. Hapo kati kuna bunda la mchongo.
Na huo mchongo huo mchongo mimi natakiwa niende kusababisha, au sio bwana? Sasa mimi nilikuwa nataka nichague mtu, au sio? Nateua jeshi. Umeelewa wanangu? Nateua jeshi. Japokuwa wengine mna roho nzuri, yani mna sura nzuri, ila mimi yani kana changa karata. Unajua michezo mingine, yani michezo mingine nakunja kabati nasibu, naweka karata alafu unaifunua. Sasa natupa karata hiyo ya kwanza, natupa karata hiyo ya pili, natupa karata hiyo ya tatu, aya, natupa karata hiyo ya nne, afu nikirudi huku kulia kwangu karata ya tano, au sio bwana? Ila nini, sikilizeni, mimi naona wengine mna sura mbaya, lakini simaanishi ndani ya sura zenu mbaya kwamba tukio tunaloenda kufanya au naenda kupiga, au sio, linahitaji mtu awe na sura mbaya. Tukio lingine linahitaji mtu tu awe na sura nzuri. Mimi naamini askari wangu, mimi nakukubali wewe, ila nini, katika tukio langu mimi namvulia kofia mwanangu.
Safi chali yangu, yani mimi ni jembe
Mwanangu, mimi nakukubali. Sikiliza askari wangu, unajua mimi nakukubali askari wangu, sio kaa wewe mzuri alafu roho yako ikawa nzuri. Mimi najua kuona roho mbaya. Oya askari, twenzetu.
Hilo jembe mwanangu.
Twenzetu mwanangu, tupige mchongo sasa. Twende.
Tunaingia mtaa wa pili hapo kufanya mambo yetu.
Sikiliza, umeona mtaa wapo? Ukiingia hivi, umeelewa, utamkuta ng'ombe, ng'ombe wa maziwa. Aya, anaitwa ng'ombe, ng'ombe wa maziwa. Sikiliza, ukifika unaenda kazi yako kukamua tu. Maziwa yakiruka.
Nimekusoma mangi. Yaani huku nakuelekea mimi nitafanya kazi unavyotaka wewe. Yaani mimi nakwambia hapa nikiingia tu hivi nafanya kazi kama ulivyo niagiza.
Sasa sikiliza, nimekupa kofia, ina maana nimekupa cheo. Nenda
pamoja mwanangu.
Kaka. Kaka samani. Nakuomba kidogo. Kaka za saizi. Kwema mzima. Da, pangu samani kwa kusumbua. Nilikuwa namuulizia Mama Jamila.
Mwenyewe mgeni mtaa. Sio simu mpigie.
Nimejaribu kumpigia simu yake haipatikani. Yaani mimi muda tangia nafika, yaani sijui hata nitampataje kakaangu.
Wewe je?
Ah, mume wake namba zake sina.
Sawa, mwenyewe mgeni mtaa huu.
Sasa sijui itakuwaje. Aya kakaangu, asante. Mwizi! Mwizi! Oh! Jamani mwizi! Simu yangu mama! Oh! Simu yangu! Mwizi jamani!
Ah, vipi mshikaji?
Shwari kama kawa.
Ah, vipi?
Fresh, karibu.
Naona upo hapa.
Eh, nipo karibu.
Fresh, nahitaji unyoe.
Bana karibu, staili nyingi tunanyoa.
Niungie kwanza mwanao na losto mbaya.
Kiukweli mwanangu sipo fresh.
Niungie hata dusko basi.
Hamna bwana, sipo sawa ndugu yangu.
Niungie mwanangu, mimi kako mkubwa hapa si unajua.
Mimi bwana ningekuwa na hela mimi ningekutoa.
Una hela?
Sina, ndugu yangu unakaa hapa nawaza hapa nakula nini leo?
Unapenda ni unakubembeleza kukuombaomba hela kila wakati, unaona raha sana usi.
Wafikiri mbona mimi ningekuwa nayo mimi ningekupa tu hela. Mimi sina galo mbaya.
Niungie bwana, mimi kakako mkubwa hapa kitaani, niungie. Mimi ndo vampire mwenyewe, askari mwenye mwenga.
Sina hela kaka, sina. Mimi ningekugea. Mimi sina galo ngumu.
Acha mambo ya ajabu wewe. Jiangalie angalia basi mifukoni.
Yaani penyewe ya kulalia hii. Kweli sina.
Mpaka tutumie ubavu nini ndo unaona raha yani ile.
Niamini basi. Kweli niamini sina.
Niungie wewe, acha nikubembeleze bembeleze kitu gani? Hem, niungie dakika 0 mimi nitoke, nimekwambia nina losto.
Mimi ningekuwa nayo ningekupa.
Mtulie. Basi niungie basi fast basi.
Sina sasa. Kwa hivyo. Oya.
Nitakubamiza wewe, nitakupa mashine. Nitakupa mashine. Nitakupa mashine.
Mimi sina bwana.
Hem, tulia.
Kausha basi. Mbona kwa hivyo rafiki yangu kwa unimuoni? Ah, nini sasa?
Tulia.
Huo uonevu hapo huo.
Nitakupa mashine. Nitakupa mashine.
Ah.
Wewe unakuwa na hela, mtoto mdogo unakuwa unamiliki hizi za kwetu sisi hizi. Wewe vipi? Ukiniona, narudia mara kwa mara, ukiniona huo unanipa hela sio paka nakuomba. Mimi ndo kaka mkubwa. Mimi nani?
Kaka mkubwa. Mambo gani tunafanyiana hayo hapo hayo? Mnacho watu mnaacha kwenda kuswali, mnapita pita kuchukua chukua hela za watu. Tunaoneana bwana. Ah. Tutakula nini sasa leo?
Una kitu unanata sana eh?
Hapana, si nimekita kakangu mambo. Pochi si ya kwangu.
Mwanangu sema huko mnata nyimbo yote ndani.
Ya mwanangu mbona ipo zimo kibao tu.
Hebu kwanza play moja mwanangu nisikilizie moto, nisikilizie moto.
Zipo kibao, kuna nyimbo kama hii hapa hii.
Nisikilizie moto.
Yaani zipo kibao tu mwanangu. Nyimbo. Umesikia kama nyimbo kama hii hapa hii?
Eh, afu mwanangu mimi majimbo mbele na yakubali sema siwajui wasanii.
Huyu hapa Techno. Huyu Techno huyu.
Ah, mwanangu ngoja kata kidogo mwanangu nitupie huo mzigo mwanangu.
Au sio?
Eh.
Mimi ninazo mbona kibao tu, mwashikaji kibao, nyimbo za mbele mbele zipo kibao tu.
Ah, mwanangu ngoja nifungue Bluetooth, ngoja nifungue Bluetooth, ngoja nifungue Bluetooth mwanangu.
Wewe tu mwanangu zimejaa kibao humo.
Au sio? Basi ngoja sasa siku zote mwanao kwa mnyonge hata nikikuta na shauri mzuri sina nyimbo ya kuvuzia sura.
Ninazo bwana. Au wewe?
Naona nini nasikiliza tu.
Au mbona zipo kibao tu mwanangu.
Nipe laza, nipe laza, nipe laza.
Kwani kurushia Techno sio?
Ah, hilo hilo sasa unataka kwenda mpaka wapi?
Ah, poa.
Eh, ushaambiwa jua limgoji mvivu. Leti likizima.
Na no. Poa, ipokee mwanangu.
Haina kesi mwanangu, ngoja nisikilizie.
Ah, poa.
Oya, mmoja mmoja ndo mpango hapo. Toka utanitumia na mimi.
Ah, na wewe kumwona mind. Ah, tatizo mwanangu wewe mnyonge sana. Umekaa kimya kama huyu shehe anapenda kaswida.
Wasubiri, subiri.
Hamna mwanangu.
Kama mwanangu ndio hivyo.
Huyu shehe anapenda kaswida. Mwanangu ngoja likiingia humu na sasa hivi unapigiwa.
Eh, na wewe atakutumia.
Tatizo wewe mdingi wangu huyu hapo wewe.
Wa mtumie mwenzako mwanangu, mtumie mwenzako sio mtu.
Ah, huyu bwana huyu mdingi wake.
Mimi nakufuadia kwako mimi.
Mimi nafikiria maisha tu ya vijana wa sasa.
Huyu mdingi wake bwana huyu shehe sana. Ah, mwanangu umezungumza swala vijana wa sasa.
Au vipi? Mimi nakutumia mwanangu.
Ila usiwaze sana, vijana sasa hivi ndio hivyo tulivyo. Kila
Ah, mwanangu anazingua ni kishenzi.
Hapo unaweza kukaa hapo ukasikia tukio mara
mtu na maisha.
Eh.
shatokea.
Eh, shwari inakuaje Kibungo?
Shwari inakuaje?
Fresh
Ah,
Kama
inakuwaje?
Naona sana
kawaida.
mwanangu unaonekana?
Kibungo umekuja kutulia leo. Karibu basi
Karibu mwanangu.
Upo mwanangu?
mkekani, tulia basi hapa.
Da. Eh, bwana mshikaji haonekani huyu mwanangu.
Unajua mambo Ah, huyu mshua huyu siku hizi nini, si unajua?
Ah, kimya sana mwanangu, vipi?
Eh bwana, hebu sikilizeni kwanza niwaambieni kitu. Hebu tuacheni masiara, turukeruke tunavurukavyo.
Lakini itikadi wanazofanya wale washikaji sio kabisa mwanangu. Yani mimi nawaambia kweli.
Mshikaji gani tena?
Sio akina Mswahili.
Aya.
Ah, Mswahili.
Mswahili kashakinukisha tena.
Yaani nakwambiaje hapa yani huu mguu ninapotokea huko live kwa macho yangu nimeshuhudia mimi mwenyewe rafiki yangu, mtu anamkaba mtu live.
Yeah.
Amini ninavyokuambia Mswahili kabisa.
Kichochoroni au mazingira gani kwanza?
Mswahili huyu huyu.
Ngoja kwanza.
Sasa afadhali ningekuwa kichochoroni. Na kwamba mimi nimeshuhudia live, nimegairi hata nilipokuwa nakwenda ikabidi kwa nipite maskani nije kuambia tunapo yani bora tukipata hata kazi ya zege tufanye
Kweli mwanangu unachoongea. Amini mwanangu
kuliko kufanya kama washikaji
Tukio hilo
unachoongea.
wanavyofanya.
lilifanyika saa ngapi?
Imefanyika saa ngapi? Wakati mimi nakwambia sasa hivi ninapotoka hivi ndo nafika hapa.
Sasa kuna mida mimi nilipita, mshikaji nilimkuta huyo Mswahili huyo. Kampa hai tu kwa mbali tu. Mida mingi kishenzi yani. Kumbe kuna mingo yake alikuwa anavizia.
Mimi na sikiliza nikwambie, Mswahili sio kuzoeana naye, atakuja kupotoshe bure, atakupoteza ndugu yangu.
Mwanangu hapo ndio nifunua kichwa mwanangu.
Sio nishakufunua kichwa, mimi nawaambieni sio kabisa anavyofanya yule jamaa.
Bwana. Sikilizeni mwanangu. Yaani bora mambo haya mwanangu, mshikaji wangu, yani bora tupige zege, tufanye vitu vingine yani hata mtu akikuita sehemu bwana tubeba tofali peleka hapa.
Tuache mambo.
Ni kweli mwanangu.
Bora ufanye mwanangu kuliko mambo haya.
Ni kweli mwanangu.
Haya mambo mwanangu.
Yaani yule jamaa alivyofanya ni da.
Yaani bora kupata 200.
Bora 200 mwanangu ambao umeitumikia kwa jasho mwanangu kuliko kupata hela afu unakaba mwanangu. Hii mwanangu hii ni mbaya sana yani unaweza kuishia jela au ukaishia kaburini kabisa mwanangu, hii sio nzuri.
Nikwambie kitu mwanangu Anuari. Anuari, Anuari, muda wote tunazika.
Kweli mwanangu, kweli mwanangu.
Jisikilizieni. Kwa sababu mwanangu vitu anavyovifanya kila mtu anamuona, alafu kama hivyo chukulia hapo anaambiwa hadharani kwamba hadharani, je, kama kuna watu wengine wanatokea huku.
Ile inategemea, usiseme wanazika ujue kajipanga vipi. Huwezi jua katika mambo yake anayofanya kajipanga vipi. Unasema wanazika, kumbe mwenzako yuko vizuri. Ukisema kiuchawi yuko vizuri, ukisema kingumu yuko kingumi kama unavyomuona anavyoadunda kule au uonaje?
Ah, yule Mswahili.
Alafu
Mswahili mtamu sana.
Alafu unauliza hiyo.
mwanangu mimi, mwanangu hao watu si mchezo.
Mwanangu cha msingi nini mnajua?
Unajua hata hao watu wanaokabakaba.
Cha msingi wale watu tuwaepuke.
Kweli.
Hilo ndio hali yake.
Yaani hilo mwanangu sisi
Achana nao kabisa.
Sisi tukae kimpango wetu.
tufanyeni yetu. Tufanyeni yetu, tubebeni zege nini, umempana mtu kakugea dili la kawaida mwanangu efanya.
Ndio vile vile.
Kuliko mambo ya kukabakaba watu mwanangu hayafai.
Bora nichukue buku mbili ya halali mwanangu kuliko
Au tukawaitie
Bora uchukue buku mbili
gengeni.
maaskari mwanangu.
ya halali ukale.
Kitu kimoja leo kimenishinda kweli kweli. Sina katiza mwanangu. Nataka nikachukua ile bata mwanangu. Kidogo nasikia kumelishana. Issue nini? Umeelewa vizuri? Marhaba, jambo.
Jambo.
Unaenda wapi sasa hivi?
Nachukulia mama simu.
Kuchukua simu?
Eh.
Wapi?
Kule.
Haya, fanya haraka usichelewe. Haya. Ushapata simu eh? Njoo. Na mimi nataka nikuagize huku kwa mama yako huko huko, sawa? Mimi si unanifahamu vizuri. Nani mimi? Konki Master au sio? Hapo. Ondoka.
We Ima. Ima. Wewe. Unaenda wapi saa hizi?
Naingia mtakati bi mkubwa ujue.
Mtawakati.
Ujue michongo huko inafeli mjomba.
Alafu wewe usipende kunichezea we mtoto wewe. Kila siku mtawapili mtawapili, dadako msaidii kazi, wewe kiguu na njia kila siku.
Sasa mimi nifanye kazi za nyumbani bi mkubwa. Ujuage hapa watu wanazinguaga sana.
Mbona unakula nyumbani?
Yaani dada yupo afu mimi nifanye kazi za nyumbani.
Nani anakuzingua? Kwani wewe nani usifanye kazi? Wewe ishia hapo hapo. Napoteza hela nyingi sana ili wewe usome, alafu unanikera wewe.
Huko watu wacha wafanye mambo yao. Kama kubukua mimi nitabukua.
Kula huku kucheza huku kucheza huku. Kila siku nashinda hapo dadako anafanya kazi hapa nyumbani. Wewe nani hapa nyumbani wewe?
Sasa mimi niingie ndani nifanye kazi za ndani bi mkubwa.
Wewe. Nakwambia wewe. Shenzi mkubwa. Alafu ole wako si utarudi hapa? Kumbuka sikio alizidi kichwa mpumbavu. Kila siku kusumbua tu hapa nyumbani. Wewe nani? Hapo tusumbue kila siku. Yes.
Odi.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Karibu mwanangu.
Asante. Mama, sija kupoteza muda. Nimekuja kukwambia mwanao kanipola handbag yangu.
Mwanangu. Pole sana. Nimeongea naye sana yule mtoto, lakini hajanisikia.
Kama ameshazoea kupola huko anawaletea nyie, humu ndani kuna mtoto wa kike. Na kama kuna mtoto wa kike na mimi handbag yangu alonipola ni ya kike. Eh? Sasa kama anamletea mdogo wake mimi nitajuaje? Eh? Mama, naomba unisaidie, mwambie mwanao anirudishie handbag yangu. Hapa ameingia choo cha kike.
Mwanangu, nimekwambiaje? Mtoto nimeongea naye sana, imeshindikana. Kwa hiyo sasa mpeleke kokote, kama polisi, kama wapi mpeleke.
Mama, Hapa ameingia choo cha kike mama. Sasa mama, mwanao nitakachokuja kumfanya hatosahau maishani mwake. Kwenye handbag mule kuna 250,000 za mchezo. Unafikiri mimi wale ninaocheza nao mchezo mimi watanifikiriaje? Eh? Sio watanifikiria mimi nimekula hela? Sasa ninachotaka mwambie mwanao anirudishie handbag yangu. Sitaki mama, mwanao nitakachokuja kumfanya, nitakuja kumfanya kitu kibaya. Hapa ameingia choo cha kike mama. Umenielewa? Mwambie mwanao nimemaliza.
Maneno mimi. Mtoto haelewi hata ninachomwambia. Mambo kama haya sasa yalikuwa mabaya.
Mkubwa. Nimekuletea zawadi hiyo hapo. Nataka upendeze, ung'ae bibi mkubwa wangu, yani ile ukitoka ni watu wote ile wakuone oya oya. Sasa vipi yani, mbona unakuwa unaangalia pembeni yani utaki au ndo dharau?
Hivyo wewe ili pochi unampa bi mkubwa? Umenunua wewe dukani?
Wewe nimekuletea zawadi, pokea zawadi. Usianze kuuliza maswali. Kama utaki basi poa barida. Tampa witi.
Ili pochi mwenyewe sasa hivi katoka hapa. Sasa hivi umempola mtu ili pochi, umempola mwanamke, tena mwanamke mbaya wa kutupa mtu. Sasa kuanzia sasa hivi wewe ili pochi mpelekee mwenyewe. Sio naleta hapa oya oya la kwako umenunua dukani.
Kwa unaniona mimi mwizi sana, sio?
Utajua mwenyewe, lakini rudisha ile pochi kwa mwenyewe.
Sikiliza bi mkubwa. Nikipiga mbishe nikija na vitu bado mnaongea, nikija mikono mitupu bado mnaongea. Yaani unataka nifanye nini labda? Labda unataka nifanye nini yani?
Ufanye nini? Umenunua dukani hili au ndio kupola mtu ndio unaniletea mimi? Mimi mamako nichukue vitu vya kupola au vitu vya wizi? Nichukue mimi?
We kama utaki unakuwa unasema tu utaki, nitampa witi yani ili hapo.
Witi usimpe. Sitaki kuingia ndani hilo begi hilo. Mwanzo na mwisho. Sitaki kumpa mwanangu.
Nakwambia hivi.
Na hilo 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 dude lako hilo hilo hilo. Kama usipopeleka huko kwa mwenyewe, unalipata wewe mwenyewe. Mimi sitaki kumpa mwanangu. Usimpe witi.
Ndo nakwambia hivi, haina haja ya kupiga makalio na wakati ngoma tunazo.
Potelea mbali, mpelekee unayetaka, lakini sio kumpa mwanangu.
Utanieleza nini? Sawa, tutaona sasa.
Mbwa mkubwa wewe.
Poa barida. Sasa kama mimi mbwa, sikiliza bi mkubwa, hapo ndo unapochemka. Kama mimi mbwa na wewe ndo ulonizaa. Utanieleza maneno gani?
Na nimezaa mbwa ndio.
Barida.
Hivyo hivyo. Mbwa mkubwa wewe. Mtoto gani usieleweka?
Niambie mwanangu, ule mchongo wako umeendaje baba?
Ule mchongo fresh, ila Masani kasemaje? Kasema hawezi kununua sofa kwa mtu mmoja 45,000. Kasema kama vipi tushuke bei, afu kajua sofa kama la upigaji ile pale. Kwa ndo maana kavunga. Kasema sofa kwanza la upigaji afu
Wajua, nisikilize. Mimi ndo maana nasema ule dem malaya. Umeelewa? Yeye labda anatuona kama sisi yani sio watu labda namna gani, sisi ni mafia, umeelewa vizuri? Sisi tunapoamua kupiga kazi tunapiga kazi, lakini yeye anaamua kutuchukulia sisi simple sana, umeelewa vizuri? Sasa sisi hatufanyi kazi ya umalaya, labda anajua tunaweza tukampa sofa alafu akataka tukalale naye nini. Mi bitch, siwezi nikafanya kitu kama hicho, umeelewa vizuri? Kama anashindwa mchongo tutacheki watu wengine.
sasa pale basha yake simkojani, kwela zake za kuvua vua mpaka nini kule boti ikubali fanyaje na anafanyaje? Anachomoa kama vipi ujue nini? Hata sasa pia tushushe bei kama vipi.
Achana naye. Achana naye. Sikilize mimi nimeshakwambia mi mafia, snitch, witch, bitch, fuse, mbuzi, mpuzi. Nilishindwa kunywa mchuzi tangia juzi. Umeelewa?
Fresh.
Sasa kama anaweza kucheza na pande hizi, asogee. Tamzimisha kama lodi.
Mimi nakukubali.
Achana naye.
Wana niambie.
Oh, da.
Naibuka mwanangu, naibuka mipango.
Da, mipango kama wewe.
Sema nini ndo naibuka nini hapa maskani. Mwanangu ndo imefika nini, sema nasikia harufu ya chuga. Mzigo huo.
Alosto hiyo.
Sikosei mwanangu.
Bwana.
Chuga wewe mkali sana ujue.
Ah.
Sikosei.
Ah.
Ibuka na vitu.
Baba lake. Ah, Chuga boy.
Nimelenga. Kuda dekini.
Ndio maana nikasema ni katika mamba, we mamba, yani we nakuaminia, ni we ndo askari.
Mule mule mule.
Baba lake. Asa tumsikilizie Black Fair na atatuletea nini?
Ila mwanangu Chuga, Chuga wewe mkali.
Kitu cha hivi.
Wewe mwanangu wewe mkali, wewe unafaa.
Sema nini? Sijawashtua. Kuna kitu cha hivi naibuka na.
Bwana
Kitu cha kugusa kabisa. Kitu cha hivi. Ye bwana wewe mkali. Unajua nini kwambia kitu? Yaani hapa kwa watoto wa chuo ukienda faster unawauzia yani. Hii kibonge la mwanangu wewe unafaa, yani wewe katika watu ganganga, wewe uko vizuri.
Hapa tuna
Chuga wewe unajiweza.
huwa sikosei.
Kamanda.
Ah, wewe mwanangu kamanda.
Shida.
Yaani wewe mkubwa.
Yaani wakisema saluti napewa ni ndio hivyo.
Ngoma. Yani ndo maana mimi kila ni mchongo ninakwambia bwana Chuga komaa hapa, Chuga pita hapa, pita hapa.
Mwanangu wewe, wewe ni usikiza Chuga.
Umeelewa?
Auendi Rombo, auendi Machame, auendi wewe unakoma hapa hapa na dawa.
Hapa si ndo penyewe.
Hapa hapa wewe mwanangu unapiga vitu kama hivi mwanangu.
Hashindwi mtu mjini hapa.
Yaani akija fair ndo wanazidi kupiga mchongo mkubwa. Mwanangu nyinyi mnaweza, wewe unaweza.
Watoto wa chuo wanapenda kujiachia achia mle pembezoni mle wamekaa tu babake za.
Yaani inajua mimi mabosi kawaida asubuhi ni alifanya anapiga piga simu ngoja ngoja gari pale pale hujalemba fea ndio inavyotakiwa.
Ngoja nikupe mchongo. Hiyo nimepita tu pale hivi nikakuta yule amekaa kama nini, anajidai kama eti hey honey, niko pande hizi. Nikamwambia niko pande hizi, nikapita nayo.
Faster.
Umeona?
Mimi nakukubali, mimi nakukubali.
Niko pande hizi.
Mwanangu wewe unajiweza.
Babake.
Huwa sikosei.
Inaja kuongea. Oya. Oya. Kwa mida yote umekaa mpaka saizi yani ndani hakuna chakula.
Na mfanyakazi wako umemweka hapo akukupikia.
Wewe nisikilize vizuri, umenielewa? Mimi humu ndani yani sitaki kupangiwa, umenisikia vizuri? Yaani ninapotaka chakula niwe nakikuta chakula. Wewe huwezi kunipangia. Unatoka kwa mabasha zako huko, hakuna chochote unachokuja nacho hapa, mimi si mind, umenielewa vizuri? Sasa ukitaka kuniletea michongo hiyo hapo mimi sikuelewi yani, umenielewa vizuri?
Chakula unachokula siku zote unajua kinatoka wapi wewe?
Kinatoka wapi kwani si mnachukua kodi humu ndani?
Wewe unazunguka huko na mizunguko yako, ukirudi hapa hamna hata unachokifanya, ukija hapa ni kudai chakula tu.
Nakwambia hivi usinipande kichwani, usiniletee michongo ambayo sio, umenielewa vizuri? Michongo gani mnaniletea hiyo?
Kuna nini hapa jamani?
Kuna nini bi mkubwa? Mimi na mind kishenzi yani na mind ile ile. Haiwezekani mnachukua kodi ndani alafu bado tena yani mimi na chakula ndani nakosa. Inakuwaje mimi nawafanyia fair tu mnachukua kodi alafu mnaletea biashara zenu?
Hivyo wewe mwanangu, kila siku ya Mungu humu ndani hatuna amani na wewe. Una nini lakini wewe mwanangu jamani?
Ndio nakwambia hivi, mimi mtoto wa kiume, umenielewa? Wewe sio mwanaume wala sio mwanaume. Dingi hapa alipokufa mimi ndo kaniachia ulisi, umenielewa? Mimi nawafanyia fair, alafu inakuwaje mnanipanda kichwani? Inakuwaje mnanipanda kichwani nakosa chakula inakuwa vipi yani?
Hivyo unijui kama mimi mama yako unaanza kunijibu majibu kama hayo. Mimi sio mama yako. Nimekuzaa umekaa tumboni kwangu miezi 9 wewe mtoto wewe. Bado tu
Tukana namna. Una nini lakini wewe mtoto wewe?
Bi mkubwa usinitibue. Bi mkubwa usinitibue. Yaani usinizogome hata kidogo, umeelewa vizuri?